Wewe umejipanga vipi kuhusiana na hilo? Yaani wakina Rosa Ree walikuja kufanya vizuri back in the days hivyo, wakina Chiku K, Chiku Keto wakafanya vizuri. Kitambo nyuma kulikuwa na kina Sister P huko, ushanielewa, lakini ku maintain vile kama ambavyo wanaweza ku maintain wanaume inakuwa ni ngumu sana. Wewe umejipanga vipi?
Kwa mimi binafsi nimejipanga vizuri, ila kitu cha kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Kwa sababu mimi naweza nikasema mimi nitasogea, lakini nisifikie sehemu ambako nilitarajia. Lakini pia nikikata tamaa pia itakuwa hivyo hivyo. Kwa mimi cha kwanza naweka imani kwamba nitasogea, afu mengine yatafuata.
Okay.
Ndiyo.
Kuna rappers wengine wa kike ambao unawafuatilia kibongobongo, labda kama wanakushtua hivi au unaona sawa, labda wakushtui, lakini una appreciate kazi ambazo wao wanazozifanya?
Marapa wa kike sana wakubali kina Rosa Ree, kina Frida Amani. Yani watu ambao wanafanya vizuri kwenye huu muziki. Kwa hiyo na imani na mimi nitasogea, nitakuwa kama wao au ninaweza nikawa zaidi ya wao.
Ni kitu gani ambacho unajifunza kutoka kwao hao ambao umewataja, wakina Frida?
Kitu cha kwanza mimi ambacho najifunza zaidi kwao, kufanya kazi zaidi kuliko maneno. Weka kazi mezani watu waseme.
Kuna wengine wao wanaongea sana.
Asi, unajua kwenye hivi vitu hatuwezi wote kuwa sawa. Mwingine anaweza kuwa mwongeaji sana, mwingine anaweza kuwa sio mwongeaji.
Yeah, okay, na Black Queen wale. Black Queen anaongea sana. Unamfahamu Black Queen?
Namfahamu ndio.
Yeye ndo anaongea sana au?
Sijasema mimi, wewe umesema wewe. Mtazamo wako.